Kuja kupenda yani.
Mimi sijafurahishwa na wewe kabisa, yani kabisa.
Kivipi yani?
Sijafurahishwa tu.
Ya, napokuangalia wewe mwanamke mkali, upo very good yani mambo kama hayo. Sasa ukiongea eti hujafurahishwa na mimi, utakuwa vile umenishoa mwenzio yani kiivo yani. Kwa hiyo naomba nafasi kwako.
Hiyo nafasi haipo.
Kwa sababu
Na mchumba.
na mchumba.
Yeah.
Ya, unaweza ukawa na mchumba lakini ukanipa nafasi ya pili, itakuwa inapendeza sana.
Hiyo haiwezekani.
Kivipi sasa?
Kwa sababu nampenda mchumba wangu.
Ya, unaweza ukawa unampenda mchumba wako, mchumba wako ana mwingine ambaye anampenda. Unaelewa?
Mavatiko AM, usisahau kusubscribe, kushare, comment, kwa umefanya nyama sana. Leo tupo kwenye ile challenge ya tunatafuta kwanza, sijaipa jina mwanangu, ila tunataka wapendanao, tunakutanisha wapendanao, single na single. Kitakachokutanishwa hapo ni pingu za milele, au si? Wakishindwana wanajua wenyewe. Wakunitaga Mavatiko AM, usisahau kusubscribe, kushare na comment, kwa umefanya nyama sana. Yep. Mambo vipi?
Safi mzee, mambo semaje?
Wema.
Wema.
Nitape basi mimi hapo nitape.
Nikutape? Ah, nakubali sana tu bwana.
Au sio?
Eh.
Jina lako nani vile?
Draza Boy.
Au sio?
Yeah.
Brother Boy, hivi leo nimekuletea demu mkali hapa. Una kitu gani cha kumwambia cha kwanza? Utatuambia baadaye akishajitambulisha umjue jina lake. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kwa jina.
Happy.
Mbona busy sana?
Hamna.
Una chat chat na?
Kawaida tu.
Au sio? Ndio kawaida yako. Naam. Sasa bwana Happy, leo na usingo wako wote sister yangu nimekuletea bwana mkali huyo hapo. Unamchukuliaje?
Kawaida sana.
Kawaida sana.
Yeah.
Sawa, basi sikilizia voko zake afu utanipa majibu. Oya, msogeleane, msikilizane vizuri. Yeah.
Mimi nipo.
Let's go the vibe. Hebu mtongoze huyo demu mpaka kukubali.
Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Sawa.
Ya, msamani kidogo, unaitwa nani hivi?
Naitwa Happy.
Vizuri sana. Ya, mimi naitwa zangu Draza Boy, naishi Ottawa. Sijui unatokea village gani?
Natokea Letroa.
Ah, sawa, vizuri sana.
Tape msanii wewe. Msanii wewe.
Nimefurahi sana kuona, maana ndo mara ya kwanza sitakuja kuficha. Mara ya kwanza mimi na kuonana, kwanza nafurahi sana kupata nafasi hii. Kama nilivyokuambia, naitwa zangu Draza Boy Bifle. Naimbaga kifupi. Ya, na sina mengi kama vile shetani. Kifupi nimetokea kuelewa sana yani. Nimekuelewa.
Mbona ghafla?
Sio ghafla, unajua nini? Watu hapo ndege ndipo ndege apendapo.
Da.
Ya.
Ngumu hiyo.
Ngumu kiaje sasa, maana unajua nini? Kwenye upendo kuna mambo mawili tu. Unaelewa? Ya, na kitu upendo kitu ambacho ni kigumu sana. Kwangu wewe umeshaingia yani umeshaniua kifupi, nimeshaoza nini? Mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi natokea kupenda yani.
Mimi sijafurahishwa na wewe kabisa, yani kabisa.
Kivipi yani?
Sijafurahishwa tu.
Ya, napokuangalia wewe mwanamke mkali, upo very good yani mambo kama hayo. Sasa ukiongea eti hujafurahishwa na mimi, utakuwa vile umenishoa mwenzio yani kiivo yani. Kwa hiyo naomba nafasi kwako.
Hiyo nafasi haipo.
Kwa sababu
Na mchumba.
na mchumba.
Yeah.
Ya, unaweza ukawa na mchumba lakini ukanipa nafasi ya pili, itakuwa inapendeza sana.
Hiyo haiwezekani.
Kivipi sasa?
Kwa sababu nampenda mchumba wangu.
Ya, unaweza ukawa unampenda mchumba wako, mchumba wako ana mwingine ambaye anampenda. Unaelewa?
Hakuna.
Yupo.
Hakuna, ni mimi tu.
Kwa hiyo mimi nitaomba unipe nafasi ya pili basi tuishi kwa namna hiyo.
Mimi siwezi.
Kwa nini?
Tuna wewe.
Ah, kivipi sasa? Mbona mimi mkali sana?
Unajisifia wewe, sio mimi ndo nakusifia.
Sio hivyo. Cha kwanza mtu ajitia mwenyewe afu wengine ndo wanamsifu. Ndio maana jikubali. Unaona? Wewe ni mwanamke ambaye unapaswa kuwa na mimi.
Oe, mpenzi mtazamaji wa Habari TV, ngoja nivunje kipindi afu nivunje ukimya. Hichi kinaitwa kipindi cha vunja ukimya. Ya, kwa waunganisha hawa wawili masingo. Wewe ushapigwa, huyu ni single ila amekudanganya, ameolewa, umekwama. Mambo vipi sasa mara ya pili?
Poa.
Hivi mbona umemkatia brother yangu kizembe sana?
Ah, sijafurahishwa tu naye ndo kwa maana nimemkataa juu juu.
Au sio? Hivi umempendea nini huyu sister?
Yaani nimempenda kivyovyote vile yani. Kwanza mwili nini yani yupo fresh kwangu yani ndio maana nimempenda. Yeah.
Sasa yeye umejisikiaje kwanza baada ya kutupiwa eh?
Kutupiwaje sasa?
Ndo amekutupia hivyo sasa hivi anakuambia wewe mimi sitaki mapigo hizo na wewe sijui ni nini.
Hiyo ni kawaida kwa wanawake, maana mwanamke anaweza kaongea tu kwetu mimi na kwangu hivi na hivi, lakini mwisho akaja kukubali. Kwa hiyo mimi sitokata tamaa, bado namfuatia yani.
Mbona umeshindwa kujielezea vizuri zaidi mpaka eh?
Mwenyewe eleweki, afu aongee, yaani hajiweki wazi.
Eti ujiweke wazi, imekuwaje mpaka ujiweke wazi kwake? Unamwogopa?
Wala hata simuogopi.
Hujampendea nini?
Alivyo tu. Kwanza hata hajanifurahisha.
Yupoje for example? Mbona mbraza fulani ametulia, yuko simple, alafu msanii mwenye brand zake.
Labda nimuulize ana mchumba?
Sina mchumba.
Ah, wewe una mchumba, sio kweli.
Sina mchumba, unavyoniona tu kikalikali, sina mchumba. Sema ni mawazo yako, lakini mimi sina mchumba, nipo single. Na ndio maana nimetokea kukupenda yani.
Asante, mimi nishakwambia na mchumba wangu. Basi tu, sikutaki tena.
Nikiangalia mwanzo tulipoanza ilikuwa kwamba uliongea upo single, na ndio maana mimi nilikufuatia sana. Sio eti ni mara nyingi kuona pana, nilikwambia ni leo ndo tumeonana.
Au sio?
Ya, kwa hiyo mimi nakupenda yani kivyo hivyo yani. Hata uwe na mchumba usiwe na mchumba, nimezama. Kwa hiyo naomba nafasi kwako.
Hapana, yani wewe kwa mchumba wangu haujaingilia.
Upoje?
Smart sana.
Sio smart kwanza, kama ni kutrend mimi nimetrend kumpita huyu mchumba wako, brand ninayo sasa, yeye upoje? Kwanza anaitwa nani mchumba wako?
Zungumzia neno moja kwenye rangi kwanza. Nakwambia rangi anayo.
Anaitwa nani?
Yeah.
Amekwambia ana rangi, ana rangi. Zungumzia neno moja.
Rangi gani sasa?
Sio hapo ya kwake, natural color.
Necho?
Natural color hiyo rangi ameumbwa nayo hiyo.
Ah, bana mi sijui marangi yake.
Kwa hiyo marangi yake amefanyaje?
Mi hata siyajui. Anayozungumzia hayo marangi yake.
Nakwambia ana rangi kali nini eh? Aoni rangi yake.
Hey, we kaka.
Rangi ya kibabe si unaiona mwenyewe. Kwanza kusikia mwanamke wa kwanza kuongea za rangi mbaya nini, ni wewe hapa ambao unaongea hivyo. Lakini wengi wanapenda rangi kama hizi. Sasa nimekuuliza huyo mchumba wako anaitwa nani? Hujaniambia. Sasa itakuwaje?
Anaitwa D.
D. Ah, kwanza jina lenyewe linatisha, alitishi jina lake lenyewe maana.
Tuachane na hayo mwanangu, nataka kwenda kufunga kipindi. Hawa hapa washashindwana hawa. Ila nyuma ya kamera watatafutana. Mimi hapa nitawaunganisha kwa mara nyingine ya pili na ya tatu. Kama ni namba za simu nitawagea. Wewe usisahau kusubscribe, kushare na comment. Utakuwa umefanya unyama sana. Hii hapa ni U.S.A Habari TV. Ciao.